Serikali inapanga kuzindua mbegu za mahindi zenye mazao bora mwaka ujao ili kuboresha uzalishaji wa chakula humu nchini. Hatua hii inafuatia kukamilika kwa utafiti wa miaka 7 uliofanywa na shirika la utafiti wa kilimo na mifugo humu nchini. Hayo yote ni kwenye makala ya Kilimo na Biashara.
Kwenye kituo hiki cha KALRO kilichoko eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, teknolojia mpya ya kuboresha uzalishaji wa mahindi inachipuka. Wanasayansi hapa wamefanya utafiti kwa zaidi ya miaka 7 kuzindua mbegu za mahindi yanayostahimili athari za kiangazi na magonjwa na yenye uwezo wa kuwapatia mazao bora.
One of the challenges farmers face is accessing affordable quality seed because the cost of production, the cost of breeding is very expensive.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi zikiendelea kushuhudiwa na kiwango cha joto kupanda kupita kiasi, Kenya imetajwa kuwa miongoni mwa nchi katika upembe wa Afrika zilizoathirika kwa kiwango kikubwa kutokana na ukame unaoshuhudiwa mara kwa mara.
It is a normal breeding, like you take parent 1 and you cross with a parent 2. Normally, with the technology, we take the first one that doesn't produce the pollen grains and we cross it to a second one that is a pollen producer. Then we get a single cross or the F1 generation. Then we move again to form a hybrid, a three-way. So we take the single cross and we actually cross it to a third parent that is also a pollen producer. And then we get a three-way cross or a hybrid.
Uvumbuzi wa aina hizi za mbegu za mahindi unatarajiwa kupunguza hasara inayowakumba wakulima wengi kila msimu.
Whether it's an acre or 100 acres, in a row of 5, you detassel 4 to be able to get the hybrid seed. That's the seed we call hybrid. That detasseling is very labor intensive. It is very expensive.
The cost of detasseling is going to go down because the maize itself that we're targeting is that we are targeting on the production of the parents that are not supposed to produce the pollen grains on the tassel. Is that the cost of production of seed is also going to be reduced. Why? It is because the cost of labor in terms of employing people to detassel is also going to be reduced.
Denis Otieno, Runinga ya Citizen.